Hii view kwa maana ya huu muonekano hapa nilipo, unaweza kukwambia hapa nipo wapi. And of course hapa ni Kariakoo na hii hapa nilipo ni Msimbazi Road. Na of course kitu ambacho kimenifanya leo niko hapa, leo tuko mtaani. Hii inaitwa Mtaa kwa Mtaa kutokea Global TV. Kitu ambacho tunakifanya hapa, tunajua of course mwaka 2018 unakwenda kuisha, na of course leo ni siku ya Krismasi, na nikutakie heri ya Krismasi kwa wewe ambaye unaangalia Global TV sasa hivi. Kitu ambacho tunakifanya leo kwa sababu tunamaliza mwaka 2018, and of course mwaka 2018 ulipoanza mpaka hapo ulipofikia, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, mabaya, mazuri, na mengine tunatamani yajirudie, mengine hatuhitaji kabisa yajirudie. Niko mtaani, nataka nipige story na Watanzania kama mimi, Watanzania ambao pia wanakwenda kusherekea kumalizika kwa mwaka 2018, and of course wao pia watakuwa na ya kwao ya kuzungumza kuhusiana na mwaka 2018. Kitu ambacho nakifanya ni kimoja tu, waniambie nini ambacho wanatamani kijirudie kutoka 2018 kifanyike tena 2019, ama nini kisijirudie ambacho kilitokea 2018 kisijirudie tena 2019. Mimi naitwa Snash Infinite Man, hii ni Global TV. Twenzetu. Brother, mambo vipi? Mambo yanaenda?
Naenda.
Unaitwa nani brother?
Karimu.
Karimu. Bana, hii ni Global TV, mimi naitwa Snash. Unauza ama umekuja kununua nguo?
Nauza.
Mwaka 2018 unaenda kuisha. Sawa, leo ni siku ya Krismasi. Bado siku chache kufikia mwaka mpya, tunamaliza mwaka. Kuna matukio mengi ambayo yametokea mwaka 2018, mabaya, mazuri, ya kisiasa, ya burudani, ya michezo, kila kitu ambacho wewe unaona kimetokea. Nataka uniambie kile ambacho hutamani kijirudie mwaka 2019 ambacho kimefanyika mwaka 2018, ama ambacho kimefanyika mwaka 2018 kimekuvutia na unatamani kijirudie 2019. Karimu, karibu.
Hapa Jux.
Jux ameachia ngoma nzuri sana hapa 2018. Hautamani akatoa ngoma nyingine tena 2019 nzuri zaidi, au akafanya kitu gani basi?
Natamani aongeze ngoma nyingine.
Zungumzia hiko basi.
Tamani aongeze ngoma nyingine mpya.
Bwana Karimu, asante sana kwa time yako. Bwana jamangu Karimu yeye amesema anatamani Jux atoe ngoma nyingine nzuri kwa mwaka 2019, na of course yeye ni shabiki mkubwa sana wa Jux. Twenzetu, bado tuko Msimbazi Street, hii ni Kariakoo. And of course shukrani kwa cameraman wangu Boy Perfect, Perfect Man behind the cam. Mpoa mzima?
Mzima, niambie.
Fresh. Mimi naitwa Snash, natokea Global, naitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa. Heri ya Christmas.
Nashukuru sana.
Pambo fresh. Kitu ambacho kimenifanya leo niko hapa, sawa? Mwaka 2018 tunaenda kumaliza, almost imebakisha siku 5. Kuna mengi ambayo yametokea 2018, sawa? Iwe ni upande wa siasa, upande wa burudani, iwe ni mpira, muziki, upande wowote ule. Kuna mabaya, kuna mazuri, sawa? Nataka uniambie lipi ambalo limetokea 2018 hutamani lijirudie 2019, ama lipi limetokea 2018 unatamani lirudi tena 2019 na likafanywa vizuri zaidi.
Sana. Mimi nalipenda sana lisijirudie kwa kile alichokitenda msanii mkubwa kama Diamond. Kuimba nyimbo kama ile inaashiria matusi. Kweli naomba lile tatizo asijirudie tena kuimba nyimbo kama, sababu ile ni mtu mkubwa alafu ni kioo cha jamii. Kweli anavyoimba nyimbo kama zile inakuwa anapotosha jamii. Nyimbo za kihuni kama vile nyege nyege sio nini nini. Umeona bwana?
Diamond alifungiwa, akaja akarekodi, akatuma video ya kuomba msamaha, alafu akajifungulia yeye mwenyewe kabla hawajamfungulia BASATA. Kwako unalizungumziaje?
Kama ndo amefanya hivyo, yeye amefanya makosa, sababu BASATA ni chombo cha sheria na kimeandaliwa kwa mujibu wa maelezo. Na kama kimeandaliwa, yeye hapaswi kujiamlia kujifungulia yeye kama yeye.
Bwana, shukrani sana. Design washikaji wana Twitter. Brother, mambo vipi?
Fresh blaza, na
Mambo yanaenda? Unaitwa nani? Mimi naitwa Snash, natokea Global TV.
mimi naitwa Morgan.
Morgan. Morgan Freeman unamjua?
Morgan Freeman mja.
Mmoja kati ya maakta wakubwa.
Yeah, nampata.
Unampata eh? Wewe jina hilo umelipatia wapi jina la Morgan?
Jina hilo nimepewa na washikaji zangu kitaa.
Wewe mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji wa Mwanza.
Mwanza. Mola.
Mola sana wawa.
Bwana, kitu ambacho kinatufanya leo tuko hapa. Hii ni Global TV kama nilivyokuambia. Mwaka 2018 tunaenda kuumaliza. Naomba nikutakie kwanza heri ya Christmas.
Na wewe pia mwanangu.
Tumaliza mwaka 2018. Kuna mambo mengi ambayo yametokea 2018, sawa? Mengine ambayo tunatamani yajirudie, mengine hatutamani kwa sababu ni mabaya kuyafikiria, kuyasikia, hata alipotokea ametupa wakati mgumu. Nataka uniambie kitu gani ambacho hutamani kijirudie 2019 kilitokea 2018?
Dai bana mwanangu, mimi sitamani umaskini wa mwaka 2018 ujirudie tena 2019.
Kwa sababu gani?
Umaskini mgumu sana da.
Umaskini wa hali gani? Mbona maisha mazuri brother, uko vizuri, una sehemu yako, una rani vizuri. Nini hasa sehemu gani, sekta gani ambayo ilikuwa ngumu kwako?
Masuala ya biashara, unajua biashara kwa sasa hivi tokea turuhusiwe biashara imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo unakuta ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ndo changamoto za kazi hizo.
Lakini Mr. President, rais wetu design kama amewaachia huru hivi, amewatengenezea mazingira siku hizi hata zile kimbiza kimbiza hamna, mko fresh.
Uhuru upo, lakini issue wateja sasa. Biashara unavyoona kama hivi, biashara hii, biashara hiyo hiyo zinafanana. Kwa hiyo mpaka upate mteja wewe sio leo wala sio sasa hivi.
Kuna kitu kinaitwa kuthaminisha biashara yako, sawa? Mimi naweza nikauza hapa simu na wewe ukauza simu hapa, alafu mimi ya kwangu nikaithaminisha. Mimi nadhani ukitumia hiko kitu unaweza biashara yako ikawa nzuri zaidi.
Ndio maana biashara wakasema changamoto. Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo, biashara yenyewe ngumu kama unavyoona, biashara zinafanana. Kwa hiyo unakuta ugumu kumpata mteja ni vigumu sana.
Basi niambie lile ambalo limetokea 2018 ni zuri, unatamani lijirudie 2019.
Mimi natamani tu tuendelee kubaki hivi hivi tu barabarani. Maana kimbiza kimbiza na yenyewe unakuta hasara, mara umeangusha hiki, mara umepasua hiki, na kwa hasara mara mbili.
Amelifanikisha hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Naomba neno moja kwake kwa sababu ya kulifanikisha hilo.
Da, mimi nampa big up sana kwanza kwa kuturuhusu tukae barabarani, ingawaje biashara ni ngumu, lakini kidogo kunakuwa na ule uhuru wa maisha. Hata kama umemwachia mtu kazini, unaweza kwenda Ilala, unaenda wapi? Tofauti na zamani, unamwachia mtu hujafika hata Msimbazi, biashara ishakamatwa.
Bwana Morgan, waveja sana.
Obeja Kolomba.
Bwana, design kama nimekutana na jamaa hivi, mtu wa Mwanza, na of course yeye kitu ambacho kimemsumbua sana ni hali ngumu ambayo ilikuwepo 2018, hatamani ijirudie 2019, na of course amempa hongera, amemshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa kile alichokifanya kuwaachia hawa watu kufanya kazi zao vizuri kabisa, kwake nalipongeza sana. Natamani lirudi tena hilo hapo 2019. Tuendelee na safari yetu. Ameshindwa kuongea, ameshindwa kujiachia. Hii ni Global TV, nikukumbushe mama. Utaweza tu, mbona juisi unakunywa vizuri? Mimi nataka uniambie tu kitu kimoja tu. Kitu gani ambacho umeona kwa upande wako, iwe ni siasa, iwe ni burudani, iwe ni nini, hutaki kijirudie 2019 ambacho kimefanyika vibaya 2018?
Bengi sana.
Nipe moja tu, nipe moja au basi ambalo lilikuwa zuri na unatamani lirudi 2019.
Si tunaomba bwana baba tuangalie bana, kiuchumi imebana sana.
Uchumi umebana eh?
Tunaomba mwaka unaokuja isijirudie kabisa.
Mama, uchumi umebana. Uchumi umebana. And of course kama nikiwa shahidi ama nisipokuwa shahidi utakuwa shahidi yangu pia. Uchumi umebana sana. Mama amezungumzia hicho kwa kila Mtanzania ambaye ameishi Tanzania na ni Mtanzania ambaye anaipenda Tanzania. Of course hilo linaweza likawa tatizo kwake. Uchumi umebana, mama amezungumzia hilo, hatamani 2019, na ametuma salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anaomba awaangalie Watanzania. Uchumi umebana, uchumi usibane tena. Bado tutasonga na shukrani pia zirudi tena kwa kamani wangu behind the camera, perfect man boy perfect. Inakuwaje? Unaona biashara imenoga nini?
Kawaida yani hapa ni kuna nyama nyamaza.
Sasa tutapata hata mshikaki mwanangu.
Wewe hapa ni kuna nyama.
Na jamaa wangu boy perfect pale wao. Tupate hata mshikaki mwanangu tuonje mwanangu. Wewe tupe hata miwili, hata mmoja mmoja tu. Tutesti kwanza, tutesti swaga.
Mambo yanaendaje lakini? Sasa mwanangu, hii Global TV unajua. Alafu kitu ambacho nifanye nije hapa leo ni kitu kimoja tu. Mimi nataka uniambie maoni yako kwanza kwa kitu gani ambacho kwa upande wako kimetokea 2018 hautamani kijirudie 2019.
Mwanangu 2018 naonekana mambo ni nganganga. Mambo ni ngumu sana chali yangu.
Mambo ni ngumu sana.
Mambo ni ngumu sasa itakiwa
Kitu gani ambacho hutaki kijirudie kabisa?
kitu ambacho sitaki kijirudie. Nisingependa kama kwenye
Hiyo siasa, hiyo mpira, hiyo mziki, filamu, mambo yote yale, utalii, nini nini, kila kitu.
yani kitu ambacho sipendi jirudie chali yangu. Mbona ni kisanga sasa?
Kwa hiyo una wangu kitu ambacho hutaki kijirudie.
Ni vitu vingi chali yangu. Hebu kula kwanza nyama kwanza.
Basi niambie kwanza kitu gani ambacho kimefanyika vizuri unataka kijirudie 2019. Kimefanyika vizuri 18 unataka kijirudie 19.
Kitu ambacho ningependa kijirudie kama 2018 hii, kitu ambacho napenda kijirudie 2019 kwenye mambo ya biashara. Kama kwenye biashara 2018 ni ngumu. Lakini 2019 sitaki ijirudie, napenda biashara ichangamke kidogo.
Mambo yakae fresh au si?
Mambo yakae fresh chali wangu.
Basi poa, ngoja tutesti nyama.
Kula nyama nyamaza baba.
Oh babu, hii unatengenezaje? Mbona nzuri sana.
Hii ni mamix ya mambo mbalimbali tu. Unajua mjini shule chali wangu.
Iko poa lakini imetulia kinoma noma. Mimi na enjoy na kula zangu mshikaki ni jamaa, lakini kitu alicho ambacho amekisema kwa upande wake, anataka 2019 biashara iwe nzuri. 2018 kama design biashara imekaza sana hivi. E bana, mimi naitwa Snash kutokea Global TV, niite Infinite Money. Bianze kama alikuwa mshikaji wangu ni Boy Perfect, muite Perfect Man, jamaa ambaye yuko vizuri sana, mkono wake umetulia. Kutoka Global TV, tulikuwa zetu mtaani, inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Tulikuwa tunazungumzia na vitu ambavyo vimefanyika 2018 na maoni ya Watanzania ni kitu gani ambacho hawatamani kijirudie 2019. Nini kimefanyika 2018 kilikuwa kizuri kwa upande wao, wanatamani kirudie ama kiboreshwe 2019. Kwa wewe ambaye unaangalia Global TV sasa hivi, naomba nikwambie kitu kimoja. Nataka uwe mmoja kati ya wanajamii wa Global TV kwa kufanya kitu kimoja. Kwenye YouTube channel yako unaiangalia kupitia tablet, simu yako ya mkononi, unaangalia kupitia laptop yako ama desktop yako, popote pale unapoangalia hii Global TV, chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Naomba bonyeza hapo ila kila habari ambayo italuka na sisi ikufikie kwako. Na pia naomba nikupe shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwa sababu umetufanya tumepata tuzo ya Gold Global Awards kutoka kwa CEO wa YouTube Marekani. Na shukrani sana kwa kila mtu ambaye anaangalia Global TV. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Snash, Infinite Man, Boy Perfect Man the Cam. Naomba nikuulize, umeniuliza ili nikujibu au umeniuliza tubishane?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.